Pacha wa Wendy Mrema aliingia hapa nchini Tanzania hivi karibuni akitokea Uarabuni kwa lengo la kuja kumzika mama yake ambaye kifo chake kinadaiwa kusababishwa na pacha mwenzake Wendy Mrema pamoja na waganga wawili wa kienyeji kwa tamaa za mali. Katika mahojiano maalum na GADI TV ametueleza mambo kadhaa kuhusiana na safari yake ya maisha, huku akishusha lawama kwa waganga wa kienyeji ambao anadai walimpumbaza pacha yake pamoja na mama yake hadi kufikia hatua ya kumkosa mama yake ambaye alikuwa anasimama kama baba katika maisha yake. Licha ya kutokea kwa mambo yote hayo, Loncey amesema ametoa pole na msamaha kwa pacha yake ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi, na endapo akiweza kurudi uraiani yupo tayari kumpokea na kuishi naye, ila atambue tayari amempoteza mama na mali nyingi. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Mimi kwa majina naitwa Loncey Ricky, ni mtoto wa Mama Patricia ambaye ndio tumempumzisha juzi. Tunashukuru tumepata support nyingi kwa watu tofauti. Mama tumempokea vizuri na tumempumzisha mahala pake pema. Sana sana kingine nachoweza kuongezea ni kwamba ilikuwa ni hard time kwangu sana kuamini kwamba nimempoteza mama, lakini nashukuru niliweza kufika Tanzania salama na nikashuhudia yote, nikampumzisha mama. Kwa hiyo hapa tumebaki family ndogo sana sasa. Kingine ni
Umebaki wewe na nani sasa hivi katika familia hii?
katika familia nimebaki mimi na wanangu basi. Yeah.
Kwa nini hujamhesabu Wendy?
Kwa muonekano ambao nimeuona wa kisheria, naona kwamba sheria imekuwa mstari wa mbele. Sikuweza kuwa na uhakika sana wa kusikia taarifa nyingi kwa style wetu kutokana na ile feelings za kuprove kwamba kweli ndo nimemuona mama hivi. Ni kitu kigumu unapoambiwa jambo na kulichukulia kweli, ila utakapoona mkusanyiko wa watu basi pale ndipo utaona kweli hichi kitu kimefanyika na kinaendelea. Ila kawaida inafahamika kwamba uchawi hauaminiki, ila upo. Kutokana na situation ilikuwa ni mlolongo wa mbali, kwa hiyo hili swala lilishirikishwa na waganga. Kwa hiyo shows kabisa straight kwamba lazima kulikuwa kuna kitu kimefanyika cha kumpumbaza Wendy. Nikisema hivyo namaanisha kwamba lolote alilokuwa akiambiwa yeye alikuwa analifanya na bila kuwa na mawazo ya kufikiria.
Vitu gani ambavyo sasa baada ya kuja nchini Tanzania umeshuhudia kwamba viliweza kuharibiwa na Wendy, hasa yakiwemo maeneo ambayo yameuzwa?
Kiukweli maeneo yote kauza, nyumba zote kauza, akaunti zote kafilisi, na ilifikia step kufanya hata mnada wa vitu vya nyumba ambayo ilikuwa imebaki aliyokuwa akilala mama mzazi. Ndipo mambo yalipokuja kuishia. Lakini kuna baadhi ya nusu vitu ambavyo vilivyokuwa katika nyumba havipo. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha ni alimaliza kila kitu.
Hebu kwa watu ambao mfahamu Wendy, labda Wendy alikuwa ni mtu wa aina gani?
Wendy ni binti aliyekuwa social sana, ana huruma sana, anapenda sana, kiasi ambacho hata hili lililofanyika hamna mtu aliyeamini na kuliona kama ni kweli lipo sawa, but lakini ishakuwa. Na ndio maana nirudie tena kusema kwamba haikuwa ni yeye straight, kwa sababu haya yote yalifanyika ikiwemo waganga ndani yake.
Kwa hiyo hata mama mzazi mwenyewe naye pia alishabumbazwa hatima kufikia kumilikiwa na kuambiwa kwamba waganga wana uwezo wa kumtibu. Kusema kweli Wendy alikuwa ni msiri sana, na hatua za mwisho mimi kabla sijaondoka Tanzania nilimuona akiwa karibu na huyo muhusika ambaye alikuwa akiitwa waziri, ambaye ndo mganga, kwamba ni watu wenye mahusiano. Kwa hiyo mimi mwenyewe sikuwa na hamu sana ya kuwafuatilia na kuwa nao karibu, ila nilikuwa nawaona na nikiwa kama mtu mzima najielewa, ni watu ambao walishakuwa wapenzi, kwa hiyo siwezi kujudge mengi yani.
Okay, hebu tupitishe kidogo. Mama naye alikuwa ni mtu wa aina gani enzi za uhai wake?
Mama mzazi alikuwa ni nesi kama ilivyosemekana, kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kazi sana ngumu, na sisi wenyewe tulikuwa hatuenjoy naye kwa sana kutokana na muda wake wa kazi ulikuwa ni mdogo sana wa kutoka kazini, na ndio maana aliamua kustaafu, lakini bado alihitajika katika kazi, akarudishwa kazini, lakini ilifikia ni mahali aliamua kuamua kabisa kuacha. Ikawa ni mama wa nyumbani. Mamangu anapenda sana kuangalia movie, kwa hiyo muda wake mwingi alikuwa akikosa hata kwenye TV ataangalia kwenye simu online. Hiyo ndio ilikuwa pozi ya mama. Kiukweli mama alitupenda sana, na hata kipindi sisi tulikuwa tuna maamuzi yetu ya kuishi wenyewe, bado mama alikuwa anatulilia tuwe naye karibu. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni 2020 mwezi wa no, ilikuwa ni 2019 mwezi wa 10, ndio mara ya mwisho mimi kuwasiliana na mama, lakini alikuwa anaonekana mnyonge, hana furaha kabisa kama jinsi ninavyomfahamu ni mzazi wangu. Zaidi tu kuna neno moja aliniambia kwamba mwanangu, ungekuwepo hapa ungenitetea, dada yako ananitesa sana. Hilo tu ndo neno ambalo nakumbuka mamangu aliniambia la mwisho.
Pengine ulivyomuuliza anateswa kwa namna gani, alikuambiaje?
Kiukweli sikuweza kupata time kwa sababu nilikuwa nikizungumza naye wakati mimi nipo kazini, na kwa bahati mbaya huo muda nazungumza naye mimi mwenyewe nilikuwa nimebanwa na kazi, alafu kuna kazi zingine ambazo zilikuwa zimeingia, sasa inabidi mimi nizipokee. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuweza kuendelea kumuuliza mama kwa nini umeniambia hilo. Hatimaye kuendelea, kesho yake nikawa simpati. Nikituma message naona zinakwenda kwa kutumia WhatsApp, zinaonyesha delivered, lakini hazina majibu. Imekuwa vile kwa muda, hatima yake mimi nikaja kuwa mkali kidogo, nikiwa nazungumza kwa kutumia simu, naambiwa kwamba mamangu kasafirishwa India kutibiwa. Na kujaribu kuendelea kulifuatilia hilo, sikuwa napata mawasiliano kwa sababu walinizimia data. Nadhani waliniblock kwa sababu kila nilikuwa nikiwasiliana nao siwapati. Ila baadaye mwanaye akaja kuwa na simu. Sasa mitandao ya kijamii inafahamika kama Facebook, Instagram, lazima mtu akiwa katika hizi mitandao ya sasa hivi lazima utamuona tu. Kumuona mwanaye basi mimi nikamtumia friend request aka accept. Kwa muda mfupi sana, ilikuwa kama robo saa tu. Kwa hiyo nikawa ndo napata mawasiliano kwa kupitia njia mtoto wa sister wangu. Lakini nayo pia mawasiliano ya mimi na yeye hayakuwa mazuri. Nilikuwa nikiwasiliana na mtoto anazungumza na mimi, lakini hana mengi ya kuniambia. Nikimwambia naomba niongee na mama, mara nyingi alikuwa ananiambia amelala. Tofauti na hapo ananiambia yuko anaongea na watu. Kwa hiyo nilikuwa natafutiwa excuses ya kila aina basi tu ili nisiweze kuzungumza na mdogo wangu ambaye ni mama wa kijana ambaye nilikuwa natumia communication kwake.
Wakati kuondoka nyumbani, picha gani ambayo unaipata au kitu gani ambacho unakumbuka wakati kuondoka nyumbani?
Niliondoka kawaida tu, ila siku zote huwaga kwamba umekaa na mtu ukamzoea sana, ghafla ndo ukasikia anasafiri, hata kama sio safari ya mbali, lakini unajua kwamba hata kuwa karibu na wewe kwa hiyo siku na siku zinazofuata lazima kuna uchungu fulani unakupata. Yeah. Kwa hiyo mama alitoa machozi kidogo, sister alitoa machozi kidogo mwanae, hata mimi pia roho iliniuma pia, lakini ilibidi iwepo hivyo kwa sababu nilikuwa naenda kutafuta kwa ajili ya familia. Kwa hiyo hayo yalikuja kupita, tukaendelea watu kukaza katika kutafuta, ila mawasiliano mimi kwangu ndo yalikuwa ni mengi sana sana. Nilikuwa najitahidi sana kuweka mawasiliano karibu ili kwangu iwe kama bado nipo nao pale pale. Mama ndo alikuwa baba na mama ndo alikuwa mama, na ni familia ya watu wawili, mimi na mdogo wangu. Tulipata bahati ya kuwa na watoto, ambaye mimi na watoto wawili, sister na mtoto mmoja. Ya, ndo familia iliyokuwepo.
Ukipata nafasi ya kuonana na Wendy wakati huu, neno gani ambalo unaweza kumwambia? Neno la kwanza kabisa.
Neno la kwanza nitakaloweza kumwambia, nitampa pole ya kumkosa mama na kukosa mali ambazo zilizokuwa nyumbani. Basi.
Kingine?
Kingine, sina hasira naye, sijamjengea chuki aina yoyote. Kama akiweza kurudi uraiani kutokana na sheria zilizopo, mimi nitampokea kwa mikono miwili, nitaishi naye akiwa kama mdogo wangu.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.